Ya, mi tulipokuwa tunafanya tafiti zetu sisi wa siasa ya za nani tulipokuwa tunafanya tafiti zetu, kila mtu anasema jamani, tuangalie na wengine, lakini mama kafanya. Sasa wengine nao watakaoweza kuwa wamejishika, kuna sehemu zingine labda wamepelekewa hela na mama, alafu zile hela hazijatumika vizuri. Obviously na wananchi si wanajua, wako sasa hivi wanajua huyu bwana mbona hela zilikuja na kufanya vizuri na mpaka hela zikarudi. Kwa hiyo wanampiga chini. Hayo yatatokea sana katika utawala unaokuja, na ninaamini kwamba kazi hiyo, kazi ya wabunge inabidi wajitahidi sana, wanapaswa kuvuta soksi zao, they should pull their socks, kwa sababu kama hakufanya vizuri ndani ya jimbo asitegemee mteremko, asitegemee mteremko, mteremko hakuna. Kwa hiyo kama ndio hivyo, ninaamini wabunge wengi tutapata upinzani na wabunge pia wengine watapatikana wa CCM, lakini kama mbunge aliyopo sasa hivi amevurunda, amevuruga, maana unasikia mbunge anakuja anasema mama kaniletea hela, mama kaniletea hela, lakini hasemi yeye kama mbunge una alama gani umeiweka katika jimbo lako wewe kama mbunge, sio mama kakuletea hela. Wewe umefanya nini? Mimi nakumbuka wakati nikiwa bungeni mimi nilikuwa nashughulika, wakati mwingine nilipeleka mapipa lami, wakati mwingine nilikuwa nimepeleka vifaa vingine hospitali kwa pesa zangu. Kwa hiyo unaonekana kama unashiriki na wananchi katika maendeleo yao. Sasa na kingine kikitoka serikali kuu, unasema na hiki kimetoka serikali kuu, na hiki nimefanya mimi, na hawa nimewasaidia mimi. Sasa hapo wananchi wanajua kumbe mko pamoja. Sasa mimi najua kuna wabunge wengi ambao wako tu, wapo wapo tu. Hawa ambao wapo wapo tu nawapa pole sana, ni pole sana kama wapo wapo tu. Kwa hiyo muda bado upo wa wabunge kujirekebisha, bado muda upo ambao kama mbunge hajafanya kitu fulani, kama hajatembelea eneo lake, basi akafanye, kwa sababu saa inakuja mbaya. Hizo serikali za mitaa itatuonesha hasa kitu gani kitafanya.
Mimi.